Kwanza kabla sijakuletea somo la leo, namshukuru Mungu mimi niko mzima. Ingawa hamkutaka kujua kama niko mzima kwa sababu hamkunitafuta ya kuniulizia naendeleaje. Kila aliyefanikiwa kunitafuta alinitafuta kwa sababu ya shida zake binafsi. Aidha ana jambo anataka kuuliza, au ana jambo anataka kuniambia, au ana jambo anataka kunishirikisha, lakini hakuna hata mmoja aliyesema nimekutafuta nikujulia hali unaendeleaje. Na bahati nzuri nimekuwa mkimya sana, sikuwa naongea na watu. Kwa nataka nione wakati wa dhoruba mna tabia gani, mtafanya nini, mna uwezo wa kuniombea, mna uwezo hata kujali chochote kuhusu mimi. Wote walionitafuta wote, sio kwa sababu wao wamenitafuta, ila kwa sababu mimi niliwatafuta. Baada ya hapo na wao ndo wakaanza kunitafuta. Kwa hiyo nimepata kujua kwamba mimi ni yatima ila ni baba wa wengi. Umeelewa sentence yangu eh? Umeelewa sentence yangu Tony? Mimi ni yatima ila ni baba wa wengi. No one cares. No one cares. Yaani hamna mtu aliyesema hivi, mzee, hii nimekupigia nijue tu naendeleaje. Hicho tu. Wote walionipigia mpaka baba askofu wote ni kwa sababu mimi nilianza kupiga pap. Vipi hali ikoje? Mara kama moja au mbili hivi. Ndio baada ya hapo sasa ndo napiga sasa kunipa taarifa ya kile ambacho mimi nimekianzisha. Mbona wewe kutujulia hali? Nabii Dennis anaishi mkoa gani? Morogoro. Kwenye mkoa wake kulikuwa na vurugu yoyote? Kwenye mkoa wa Nabii Dennis anakotokea, mtu ambaye Mungu alimtumia kupaza sauti kwenye mikoa mingine na taifa lote. Mungu aliamua kutunza nini? Mkoa wake, kwa sababu ndiko anakotokea Nabii Dennis. Hilo nalo hulielewi mpaka uambiwe. Unadhani imetokea makusudi tu? Mkoa umepona kwa sababu yangu mimi, sio kwa sababu ya ulinzi wa polisi, wasije wakajisifu. I prayed for my region. Niliomba kwa ajili ya mkoa wangu. Mimi ni Nuhu. Ya Nuhu na watu wake walipata shida. Sasa aliyekuwa anasema jamani tujengeni safina, gharika inakuja, alikuwa nani? Nuhu. Watu wakapuuza, hawakujenga safina. Nuhu akajenga safina. Gharika ilipokuja, Nuhu na watu wake ndani ya safina wakafanyaje? Wakapona. Si ndio? So aliyekuwa Nuhu kwa kipindi hiki alikuwa nabii nani? Nabii Dennis. Jamani tuombeni, huko mbele si pazuri. Mikoa mingine wakawa wanasikiliza na kusema ya. Si tuliomba tujaomba hapa? Hatumaanishi kwa wengine hawajaomba, hatujui. Hatujui, ila si tuliomba. So Nuhu na watu wake ndani ya safina wakawekwa kwenye nini? Kwenye banda. Kwa hiyo ulikuwa unajiona mimi mjanja, sijaenda kuandamana, niko huko nje. Hakuna, ulikuwa kwenye nini? Kwenye banda. Mungu amekuficha hapo. So I'm proud of my region. Najivunia mkoa wangu. Ni mkoa ambao haukuwa na vurugu, na kama zilikuwepo basi hazikutuathiri sisi kivyovyote vile, lakini sio kwa sababu sisi ni wajanja. Kwa sababu sauti ya maonyo ilitokea mkoa huu ikawaendea watu wengine. Kwa hiyo neema ilianzia wapi? Hapa kwanza. Amen. Lakini hiyo hainifanyi nisiwe yatima, lakini wakati huo ni baba wa wengi. Bado mimi ni yatima vile vile. Lakini I learned very well in my life to be strong all alone. Nimejifunza kwenye maisha yangu kuwa imara kivyangu vyangu. Yaani mimi kuna muda najitazama kwenye kioo alafu najiambia wewe ni mwanaume. Naelewa eh? Najitazama kwenye kioo alafu najiambia wewe ni mwanaume. Kwa sababu ya mambo ambayo nakutana nayo. Alafu nakabili mwenyewe na Mungu. Alafu mwisho wa siku nikitokea namna hii unaniona mwanaume. Lakini kuna namna nimepondeka sana, nimepigwa za uso nyingi, nimekwepa nyingi, zingine nimefanikiwa kukwepa, zingine zimenipata. Lakini mwisho wa siku nimebaki kuwa mwanaume. Sasa hata usiposema si mwanaume tayari. Kuwa imara ni maamuzi. Yaani unajua kabisa kwamba yajayo ni mazito, lakini nitayakabili. Wewe unadhani ujasiri wa kuyazungumza hayo yote kipindi hiki unapatikana wapi? Sikunye kujikana tu, unajikana kwamba okay, kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Ikitokea wakati wa kufa umefika, niko tayari kufa. Kama hujafika, nitabaki. Unajikana na kuwa tayari. Kwa nadhani watumishi wote yanayoendelea hayawaumizi? Yanawaumiza. Kwa nini hawasemi? Woga. Unadhani wanapenda yanayoendelea? Hawapendi. Kuna watumishi wengi kweli hawapendi yanayoendelea, hawapendi, yanawaumiza kweli kweli.
Yaani hawezi kushika mic hivi akaiongelea, lakini anaumia. Mimi wasema nipigia simu najua. Ila ujasiri wa kutokea hivi na kusema hivi sio, hivi sio, hivi sio, wamekosa. Unajua kwa sababu gani? Hawajaamua kujikana. Tukizungumzia uimara au strong, hatuzungumzii uwezo wa kupigana ngumi. Mimi ngumi siwezi. Nakiri tu, mtu akitaka kupigana mimi ngumi ameshaniweza kabla hata tujaanza kupigana. Nishawahi kupanga ngumi nikiwa primary, nilipigwa vibaya mno. So nishapigwa mara mbili, sijawahi kupigana tena. So kwenye ngumi hivi siwezi. So ukifikia level ya kujikana kwamba mimi niko tayari kusimamia kwenye hiki na nakiamini hiki, basi hata kama kuna ugumu unakuja, kwa sababu umeshajiandaa, basi una survive. Kwa hiyo ikitokea umesurvive sawa, imetokea umepigwa sawa. Na kuwa shujaa haimaanishi haupigwi. Unapigwa ila unakataa kubaki hapo, unanyanyuka, unasonga mbele. Yaani ukijikuta bado pumzi ipo ndani yako, uhai uko ndani yako, unaamka unasonga mbele. Ndio maana mtu kuwa shujaa. Nataka kuwa shujaa, Bwana nisaidie, ila ushujaa wangu ni kukutegemea wewe. Najua twende. Pasipo na maadui najua kuna mshindi, pasipo na mapambano siogopi mapambano, siogopi maneno, siogopi Mungu, nataka kuwa shujaa. Sasa unaona neno siogopi mapambano, maana yake mapambano yaje, tupigane, nipigwe, nikajifunze, nirudi, nianze tena. Huyo ndo anaitwa nani? Shujaa. Shujaa sio yule ambaye kila pambano tu anapiga. Kuna time utapigwa. Ukipigwa unatulia, unajifunza nilikosea wapi. Unaamka, unajipanga, unaingia vitani. Amen. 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 Haya. Madhara ya